Wako katika kutangaza mkutano huu dunia nzima. Kwa hiyo kinachofanyika hapa sasa hivi kiko live Marekani, kiko live Uingereza, Australia, New Zealand, Japan, kote kule ambapo unafikiria hapo ndio unaweza kutambua maana ya Sauti ya Watanzania. Labda kwa kifupi sana, naibu, naomba niruhusu, na hakika kuna watu wachache au wengi hawajui maana ya Sauti ya Watanzania. Sauti ya Watanzania si chama cha siasa. Nadhani mnajua Tanzania kuna vyama vya siasa, lakini kuna watu ambao si chama cha siasa. Hatufanyi siasa kwa maana ya siasa, lakini tunafanya harakati. Kwa wale waliofanya sociology chuo kikuu wataelewa hii inaitwa social movement. Na social movement ni njia moja ya kuleta mabadiliko katika taifa. Pale ambapo njia za kawaida zinakwama au zinakwamishwa na wenzetu watawala, basi wananchi wenyewe wanaingia kupitia social movement katika kusukuma mabadiliko mbalimbali ambayo yamekwama. Sasa Sauti ya Watanzania wako dunia nzima, kama nilivyosema, maana yake ni Watanzania tunaowaita kwa lugha rahisi diaspora. Wanaishi huko nje miaka kadhaa, wengine wamekwenda juzi na kadhalika, wengine wamezaliwa huko huko, lakini na wengine tulioko ndani ya Tanzania. Mimi na kundi langu hawa tulioko hapa tunaishi Tanzania. Wenzetu walioko nje wanatusaidia kwa njia mbalimbali, kwa elimu yao, kwa nyenzo mbalimbali ambazo wao wanazo. Hawa ni Sauti ya Watanzania. Na kwa kuwa sisi wengi wamekaa katika dunia nzima, tuna utajiri wa elimu ya nini ambacho siasa inapaswa kuwa. Tuna utajiri wa elimu ya demokrasia inapaswa kuwa namna gani. Nadhani ni muhimu sana niseme hilo ili tuweze kuelewa Sauti ya Watanzania wanaingiaje hapa. Wenzetu wanaishi nchi hizo ambazo kwa miaka mingi sana katika sura ambayo tunaita ni ya demokrasia. Tanzania tuna miaka 60 tu katika uhuru wetu, na kijumla tunasema sisi tangu tumeanza kuingia kwenye uhuru tulikuwa nchi ya kidemokrasia. Lakini je, demokrasia yetu ikoje? Ni lazima tupime demokrasia yetu kwa vigezo vya dunia nzima na vigezo vile ambavyo vimeanzisha siasa za kidemokrasia. Ndugu zangu, nisitumie muda sana kwa sababu lengo la leo ni kuhamasisha maandamano ya tarehe 27 ambayo ni saa chache zimebaki. Mimi kama mwakilishi wa Sauti ya Watanzania, lakini vile vile kama mwananchi wa anayetoka kwenye mkoa huu ambao umepata heshima ya kuandaa maandamano haya kama hitimisho ya mikoa ambayo tumefanyia Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya, na sasa tunahitimisha hapa, na mimi ni mwana wa Karatu kama mnavyonifahamu. Kwa hiyo na mimi naomba nitoe kauli yangu kama mtu wa Sauti ya Tanzania, lakini kama mwananchi wa Karatu ambaye amekuwa kiongozi kwa muda mrefu sana, nimekuwa mbunge wa Karatu kwa karibu miaka 20. Nitoe wito kwa wananchi wote wa kanda ya kaskazini na hasa mkoa wetu wa Arusha na mikoa yote ambayo inaunda kanda ya kaskazini kwamba siku yetu ya kuonyesha Tanzania kwamba sisi tuko hai. Tulipokuwa Mwanza, tulipokuwa Mbeya, nilisikia watu wakianza kushindana. Sijui kama kuna watu wa Mbeya hapa, Mwabukusi yuko hapa, naomba anisamehe tu. Tulipokuwa Mbeya, watu wa Mbeya wanasema sisi tumeweka rekodi kwa wingi wa watu. Tulipokuwa Mwanza, watu wa Mwanza walisema sisi tumeweka rekodi baada ya Dar es Salaam, na mojawapo ni huyu hapa Baba Askofu Mwana Mapinduzi. Na mimi naomba wananchi wa mkoa wa Arusha pamoja na kanda ya kaskazini, naomba sisi tuweke rekodi vile vile Katika ushindani huu ambao sasa unaenda kuhitimisha yale ambayo tulianzia Dar es Salaam. Ninajua katika mkoa wetu ajenda zile muhimu ambazo tunazipigania, ajenda za gharama ya maisha, tumepigika kweli kweli, ambaye leo kati yetu hapa hata waandishi wa habari waliokula milo mitatu wasimame, sina hakika ni wangapi watasimama. Waandishi wangu wa habari, nikiwauliza saa hizi mwandishi wa habari ambaye alilipwa mshahara wake kamili wa mwezi uliopita, naomba wasimame. Mimi najua waandishi wa habari wengi, sina hakika sana wa hao wa digital, lakini wengi ninajua kwamba waandishi wa habari wa nchi wamepigika kuliko watu wengi, kwa sababu mwandishi wa habari anategemea article atakayoandika ikubalike na mkubwa wake, iingie kwenye gazeti, ichapishwe, ndio apate labda shilingi 10,000. Tumepigia kelele sana tukiwa Dodoma swala hilo wakati tunaunda sheria zenu zile za waandishi wa habari, lakini mpaka leo tunajua tuko wapi. Mapambano haya ni ya kila mtu. Mwajiriwa wa serikali tunajua mishahara yenu ikoje na inalipwa kwa haraka kiasi gani kila mwisho wa mwezi. Wafanyabiashara tunajua mapambano mnayopambana kutokana na tozo na kodi mbalimbali. Vijana wangu ambao wamesoma, mnaelewa kabisa, Dar es Salaam nimeona na sina shaka kwamba hata hapa nina hakika kabisa vijana wengi hata vyeti vile mlivyosomea vimepoteza maana kwa sababu ajira haziko. Na duniani kote kazi ya kutengeneza ajira ni kazi ya serikali. Katika nchi za kidemokrasia, kama baada ya uchaguzi mwaka mmoja unapimwa serikali imetengeneza ajira kiasi gani. Hapa nimeambiwa, mnaambiwa nunueni boda boda, ndio ajira. Kwa hiyo haya ndiyo yametusababisha, na mimi na uzee wangu ninajaribu kutembea kuja kuhamasisha wote tuje tupige kelele, tuje tupige kelele tupate hizi haki zetu. Na ndio maana ninaomba wananchi wa mkoa wa Arusha, kanda nzima ya kaskazini, tujitokeze kwenye maandamano haya makubwa sana siku ya kesho, ili tuweze kuonyesha dunia kwamba sisi sasa tunataka demokrasia ya kweli. Ndugu zangu, la mwisho ambalo nataka niseme ili niweze kumwomba wakili Mwabukusi, najua wakili Mwabukusi mnamfahamu, ni mtu wenu, ni mwana Arusha japo anaishi Mbeya kwa muda mfupi, na yeye atoe salamu zake, hasa kwa sababu ni mwanasheria muhimu katika mapambano haya ya hizi haki. Lakini naomba niseme la mwisho. Ndugu zangu, watu wengi wanaogopa tunapozungumzia hizi haki, watu wanafikiria sisi ni wapinzani wa serikali. Naomba ni quote maneno mawili tu ya katiba yetu pale kwenye utangulizi, sehemu ambayo huwa Watanzania wengi hamuisomi kwenye katiba. Najaribu kuiquote kwa kichwa, sina hakika kama nitaikumbuka vizuri, nikiharibu Mwabukusi utanisaidia. Katiba yetu ya sasa hii tulionayo ya mwaka 77 tunayoita katiba mbovu, tunajua iliandikwa na watu 20, watu 20 tu. Na bahati nzuri kati ya watu 20 katibu wa ile kamati yuko hai mpaka leo, Mheshimiwa Pius Msekwa aliyekuwa spika wa bunge. Mwenyekiti wa kamati bahati mbaya ametutangulia mbele ya haki, Mzee Thabit Kombo. Watu 20. Lakini kwa nyie vijana, na hakika wala hamjui, ndio maana hamuelewi tunapopigania hizi haki, mnatuona sisi ni watu wa ajabu. Najua hamuelewi kwamba ile kamati iliundwa ya watu 20 kutengeneza kwanza katiba ya CCM, wala sio katiba ya nchi, katiba ya CCM. Walipoimaliza ile katiba ya CCM kama appendix, na appendix ni kitu kinaning'inizwa tu, nadhani mnajua kila mmoja ana appendix mahali fulani kwenye mwili wake, lakini neno appendix kwa kawaida ni kitu kilichoning'inizwa tu. Ina maana sana katika mwili wa binadamu, sisemi haina maana.
Wakaombwa wale wakamilishe, waandike pia na katiba ya taifa. Kwa hiyo walioandika katiba ile ni watu ambao akili zao zimetoka kwenye kuandika katiba ya CCM, sio katiba ya taifa. Na ndio maana tunapozungumza katiba ile ina makasoro mengi sana, ni kwa sababu haikuzingatia mahitaji ya taifa, bali mahitaji ya watawala ambao karibu wote wakati ule walikuwa watano. Nadhani ni muhimu sana hilo tulizingatie. Sasa nimesema nitatoa sehemu ndogo sana. Katiba ile inasema hivi, Mwabukusi kama nitaikosea utanisaidia. Inasema hivi: sisi wananchi wa Tanzania, sisi wananchi wa Tanzania, haisemi mahali popote mimi rais wa Tanzania wala sisi CCM. Inasema sisi wananchi wa Tanzania tumeamua rasmi na dhati kuijenga jamii, alafu inaendelea. Kwa hiyo katiba ni mali yetu sisi wa Tanzania. Lugha rahisi ambayo inaeleweka, na nyie waandishi wa habari mnaijua, nyie wote mmeajiriwa. Siku ulipoajiriwa mwandishi wa habari, hukuenda na barua ulioiandika wewe kwa mkono wako, unapeleka kwa chombo chako, sijui inaitwa nini, naona hapa Jambo TV. Huendi kwa bosi wa Jambo TV na barua yako unasema, bosi, huu hapa nimeandaa ni mkataba wangu wa ajira, naomba sasa uniajiri kwa barua yangu hii hapa. Sijui kama mnaielewa maana yake nini. Rais wa Jamhuri ya Tanzania tumemwajiri sisi, na kama tumemwajiri sisi, katiba ile ni barua ya ajira ambayo sisi ndio tunamwandikia, sio yeye anaiandika kuja kutuambia sasa mimi nimeandaa katiba ni watawali. Ni msingi mkubwa sana ambao Watanzania hawauelewi. Ni kweli mara nyingi nadhani ni makosa yetu sisi ambao tunajua taratibu za sheria, tunaingia kwenye vifungu vya katiba, hatusemi ule utangulizi kuwaonyesha Watanzania kwamba wao ndio mabosi. Lakini mambo yote ya nchi, mambo yote, maamuzi yote, wananchi wanasema katiba inatuhusu nini? Maji yanatoka kwenye katiba, elimu inatoka kwenye katiba, afya inatoka kwenye katiba, barabara inatoka kwenye... Fikiria chochote duniani hapa ambacho kinafanywa na serikali kinaongozwa na katiba. Na katiba ikiwa mbovu, basi yote yatakuwa mbovu. Ndio maana umeme hakuna, kwa sababu hakuna anayewajibisha mtu kwa mujibu wa sheria na katiba. Maji yakikosekana kwa sababu katiba ni mbovu, hakuna anayeweza kumwajibisha mwingine. Elimu ikiwa mbovu, magazeti mnalipwa mishahara kiduchu. Yote hayo yana uhusiano na katiba. Ndio maana tunahitaji marekebisho ya madogo ya katiba kwenda kwenye kipindi cha uchaguzi kama Chadema wanavyosema, ili tujipange ratiba sasa ya kupata marekebisho makubwa. Mwabukusi anatumia neno lake mara nyingi, anasema minimum reform ndani ya maximum reform. Watu wengi sana hawaelewi hilo, minimum reform ndani ya maximum reform. Kwa hiyo ndugu zangu, nimesema niliyaseme hayo ili kuondoa hofu. Hatuhitaji kumpindua mtu. Kama katiba itasema Samia umeshindwa kuondoa nchi hii, ni katiba imesema, sio Dr. Slaa. Kama katiba imesema CCM imeshindwa kuongoza nchi hii, ni katiba, sio Dr. Slaa wala sio Mwabukusi wala sio ndio rafiki yangu naibu katibu mkuu wa Chadema. Kwa tusiwe na uoga. Nchi yetu miaka 60 tuko kwenye hali hii, nchi yenye utajiri ambao hausemeki popote, wengine wanamezea mate, lakini sisi tuko hapa maskini wa kutupa. Tanzania ni social movement, sio chama cha siasa. Ni bahati mbaya wa Tanzania tumejifungia ndani, hatufanyi utafiti, Hatuangalii duniani na kwenye sayansi kuna nini. Sisi hatuchukui nafasi ya Salum wala ya Mbowe. Wana nafasi yao kikatiba, wana nafasi zao kisheria. Sisi tunapewa nafasi zetu na katiba ya nchi. Rudi kwenye katiba ya nchi, inaeleza kila mwananchi ana haki ya kuongea na mwenzake, kila mwananchi ana haki ya kutetea rasilimali ya nchi yake. Tatizo letu hatujui sheria za nchi, hatujui katiba yetu, hatufanyi utafiti. Sisi Sauti ya Watanzania tumejicommit sasa, tutarudi kwenye katiba, tutatimiza yale majukumu yetu ambayo kila Mtanzania anatakiwa ayafanye. Ndio kazi yetu hiyo. Kila Mtanzania ana haki ya kukutana na mtu yoyote bila kuhojiwa na mtu yoyote na kubadilishana maoni yake na mtu yoyote. Kama sikosei, nadhani ibara ya 18 ya katiba. Hakuna mtu atakayetuhoji. Kwa hiyo hatufanyi siasa, tunatimiza majukumu yetu. Tatizo nimesema Watanzania hamuijui hata katiba hii ambayo tunasema ni mbovu, na matokeo tunakuwa waoga. La pili, Sauti ya Watanzania, haiwezekani ndugu zetu wanakufa, Wamasai wanaonewa, kuna watu wanakamatwa wanapotea, kuna watu ambao wamenyang'anywa rasilimali zao kwenye mahifadhi yetu, alafu sisi tunasema sisi ni Tanzania, nchi ya amani, nchi ya upendo, tumekaa kimya. Watanzania tutapiga kelele, tuwe ndani ya chama, tusiwe ndani ya chama, kushirikiana na chama tukiwa peke yetu. Lazima wajue tumewaacha watu wa sisi ya miaka 60, ndio maana wametuona tulivyo na wakatupuuza, wakatudharau. Sasa hatuko tayari, tutasimama kidete, hatutamwogopa mtu, tunajua haki zetu. Nadhani hiyo inatosheleza kwa lile swali ambalo liliulizwa kuhusiana Sauti ya Tanzania. Asante sana Salum,